Karibu.
Kama nilivyokuambia, kuwa huru, jisikie uko nyumbani.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo.
Kwa sasa nahitaji faraja yako, maana na mawazo mengi sana. Nadhani utanipa faraja ya kutosha.
Usiwaze kuhusu hilo, mi nipo kwa ajili yako. Na mimi unaniahidi nini kwenye mahusiano yetu?
Nitakupa chochote unachokihitaji, ila na mimi nataka mahaba mazito kutoka kwako.
Kwa mahaba tu hapa ndo umefika. Kwa mtoto wa Kifipa, mtoto wa Sumbawanga, maji utaita mma. Upo baba? Hapa umefika
Basi sawa, kafanya harakati za kupiga. Hayo mambo mengine tutazungumza baadaye.
kweli. Haya bwana.
Mjomba, lengo na madhumuni ya kukuita hapa, nahitaji msaada wako.
Nahitaji msaada wangu?
Ndiyo maana zile hereni za mama zimeibiwa.
Eh? Zimeibiwa?
Kabisa, na hapa nimepagawa na sijui nifanye nini. Nahofia kujapoteza hata hizi mali.
Basi usijali, nitakusaidia. Kuwa na amani, sawa?
Mke wangu, haina haja ya kunitoa mpaka nje.
Nimeshaanza
Wewe pumzika tu.
kweli mmangu.
Ndiyo, kwa sababu naogopa kujachukulia.
Na nakumchukua mimi hapa ndo nishafika.
Nimeshafika.
Lakini sema nini mume wangu? Wahi kurudi. Mwenzio mimi naogopa, unaona nyumba ni kubwa hivi, yaani nikibaki peke yangu nakuwa dolo, nakuwa naogopa. Wahi kurudi bwana.
Mbona hamna shaka. Nitawahi kurudi.
Kweli
Kweli nitarudi.
Ah bwana. Wahi basi.
Basi sawa.
Tuchelewe bwana. Niletee zawadi.
Zawadi gani?
Mimi napenda maepo.
Wewe tena?
Epo bwana, karibu.
Basi sawa.
Haya. Panishafika. Sasa hapa mimi ndo mama mwenye jengo sasa.
Shoga yangu huyo.
Oh, wow.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante za hapa.
Salama shoga yangu, leo umenikumbuka.
Shoga yangu, mimi sijakuja kwa mazuri. Kuna jambo linanikera, limeniugulika ndani ya nafsi yangu. Sina taraha.
Jambo gani? Jambo gani?
Unamjua rafiki yake mwana?
Yupi?
Alokuletea kijora.
Ah, yule anasema ana shughuli Bagamoyo, alikuja na mwana mkuu.
Ndio huyo huyo.
Amefanya nini tena?
Maza House. Mti mkavu kachukua jiko kaleka ndani.
Mti mkavu mume wangu mimi? Mti mkavu gani?
Mti mkavu ni mmoja tu ndugu yangu. Ali siku aliyokuambia tuchukue mabegi uende kwenu. Bila kutafakari wewe ukaondoka. Siku ya pili akaingiza mwanamke.
Helena! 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 Helena!
Nyumba ile ilikuwa naishi mimi au nyumba gani? Hiyo hiyo pale pale nilipokuwa naishi mimi. Hey!
Mipango yote kaisuka mwana, kaiwa kuyunga, kaikoroga dada.
Mti mkavu sasa kanitibua mashetani yangu ya Kizaramo, atanijua mimi nani. Na huyu mwana tangu siku zile alivyoniletea zile taarifa kuhusiana na zile habari zile za zile hereni, nikaona kabisa huyu sio rafiki wala sio ndugu kwangu. Ananichekea usoni, moyoni anaumia. Sio, unanielewa? Yeye sio kunifanyia vitu kama hivi. Anajua nimetoka wapi na yule mzee. Yeye anajua zile mali tumezipata vipi? Au anaona tu majumba, magari, ninavyotamba nini nini, unajua mpaka kiurahisi.
Baka
Sasa kama walikutuma na mimi nakupa ujumbe warudishie. Waambie wameakanyaga.
Shoga yangu kunituma tena? Hii ni kazi yangu, umbea ni kazi yangu naniweka mjini, nafanya nalipwa ndugu, nakula kwa umbea. Hawajanituma, ni kielele changu kuja kukwambia ndugu wangu, au nimefanya makosa?
Nakubali haujawahi kuniangusha hata mara moja kwenye kazi yako, sio, unanielewa? Lakini kama walikutuma uniletee ujumbe, na mimi nakupa taarifa warudishie. Kwangu mimi watanoa. Hii namba nyingine, namba chafu, haingiliki hata kwa jiki, sio, unanielewa? Kawaambie.
Karibu, karibu sana. Mimi ndo mlinzi wa nyumba hii, kuwa na amani.
Wajipange.
Ah, kweli bwana.
Karibu.
Haya.
Ipo mti mkavu amevurugwa au yuko na akili zake timamu?
Anauelewa mziki wangu. Huyu baba huyu. Hizi taarifa ni za kweli au?
Mtimkavu, ile ishu tulioongea nimeshaitimiza. Elena anaitwa Mtimkavu, Mtimkavu anaitwa Elena.
Oh, Elena, karibu sana, isikie uko nyumbani.
Ah, asante nashukuru.
Elena, nisikie kama uko nyumbani hapo, ushafika, jiachie.
Ah, haina shida.
Mtimkavu, mimi nishamaliza kazi yako, naomba changu niondoke.
Kwa sasa sina keshi, ila muamala utasoma.
Sawa, mi naondoka, lakini usichelewe.
Asante.
Elena, jisikie uko nyumbani, ushafika. Tutawasiliana.
Ah, poa.
Alo alo, basi.
Haina shida.
Elena, karibu. Najisikia usingizi, tuwenzetu ndani basi.
Sasa nitawachonganisha hawa wagombana wenyewe kwa wenyewe, kumbe hawajanijua eh? Mi ndo kielewele mbea wa mtaa, mtakoma mwaka huu.
Vipi kipenzi?
Haujaona mtu wote hapa?
Hapana.
Haujaona?
Ndiyo. Acha mawenge, uko mbali kifikira. Unajua nyumba kubwa sana hii. Hebu twende ndani tukapumzike.
Ah.
Unajua enge, unajua nyumba kubwa sana hii, lazima kutaacha.
Ah.
Ushafahamu eh? Kuwaza kutaacha kama vipi? Mimi nipo ndani,
Upo ndani vipi?
mimi nipo ndani.
Mimi hapa siwezi kubaki peke yangu hapa. Ah.
Vipi?
Poa, niambie.
Fresh zatoka siku ile.
Fresh.
Sijui nianzie wapi. Nilichokuitia hapa ndugu yangu, nina shida kama kawaida yangu.
Ukiwa na shida ndio unajua mimi nipo. Namba yangu utaitafuta tu popote ulipo. Haya, niambie.
Sawa, najua utaongea hivyo, ila hujui tu kinachonisibu.
Ungeniambia ningejua, ila hujasema. Ila sio mbaya. Tuendelee na mada yetu.
Basi sawa. Kuhusiana na zile hereni nilizokupa,
Sawa.
maana toka siku zile nilivyoondoka nyumbani kwangu sijarudi, sijaonana na mume wangu, na kwa taarifa ninazozisikia kaoa na ameingiza mwanamke mwingine mle ndani.
Kaoa?
Hiyo ndo habari na habari ndo hiyo. Sasa mimi ninachotaka kukifanya nimkomeshe. Siku zote nilikwambia nataka nimtingishe, safari hii nataka nimkomeshe.
Unamkomesha kivipi yani?
Hapo hapo. Kuhusiana na zile hereni nilizokukabidhi, nahitaji unitafutie mteja wa haraka iwezekanavyo, uziuze.
Sawa.
Na kwa imani yangu huyo mteja utakayemtafuta kama ataweza kuzitumia vizuri, yule baba atafilisika, atabakia mweupe. Na huyo mwanamke alomuingiza mle ndani nitaona atakaa.
Rajao, Rajao, Nini kunamtisha yule mwanamke? Bado mapema.
Sawa, nimekuelewa. Sitorudia tena.
Mwanaunge, mwanaunga, mwanaungao.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja nilifanyie kazi swala lako uliloniambia, maana kuna jamaa alikuwa ananisumbua sana, anazitaka zile. Sema sana nilishindwa kumpa mrejesho kwa sababu wewe ulinipa tu zile na ukunipa ukuniambia chochote kile, uliniambia tu nikae nazo nizitunze. Ila sasa tatizo lako ni moja. Yaani wewe bwana, wewe unakaa sana kimya, ni kunitafuta mimi hutaki. Ila tu ukishakuwa na matatizo ndio wewe hujui kunitafuta mimi. Usifanye hivyo. Sometimes moja unakuwa unanikumbuka toto kwa message. Mimi nawe kidogo nisikie amani. Alafu unajua muda mrefu sana sijaonana na wewe mshikaji wangu. Sasa unapokuwa unafanya hivyo hivi na hivi matatizo. Unajua kila mtu ana matatizo yake. Sema sometimes moja inakuwa sio mtu wa kumwambia kila mtu. Ila
Najua utaongea hivyo, ila fanya hilo zoezi nilokupa. Ukishalikamilisha, mimi na wewe nahitaji tuishi pika pakua, kwa sababu kule nitakuwa nishavuka.
ni kweli hayo?
Hiyo ni ahadi nakupa.
Okay, poa. Ngoja mimi niondoke hapa. Sema tuwasiliana ndani ya siku 2 au moja. Nitakupa majibu yao mazuri.
Basi sawa, fanya hivyo.
Okay, poa. No, baadaye basi au vipi?
Poa, karibu.
Haya.